Utawala uliopita ulikupa nafasi ya ubalozi, ukawa balozi wa Sweden. Sasa hivi haupo tena kwenye ubalozi. Upande wako limekaeje na ulilipokeeje pia?
Ni kweli niliteuliwa mwaka 2017, nikaripoti kituoni 2018 kwa sababu ya taratibu za uteuzi wa mabalozi. Lakini nikurudishe kwenye msingi wa uteuzi wa mabalozi. Unapoondolewa lazima uende ukae kwanza mbele ya kamati uhojiwe, bwana, una tabia yako mbaya hivi hapa, umefanya hivi hivi hivi, umefanya hivi.
Ulipoondolewa
Sina hata barua hiyo unasema kuondolewa. Ndio maana watu wananiita balozi mpaka leo, na mimi naamini mimi ni balozi kwa sababu nchi zangu zile bado zinanipigia simu. Kwa hiyo mimi sijui kama nimeondolewa. Wote tuongee na wananchi wako. Akawapigia watu wangu vizuri sana. Huyu anaenda kwa wajibu ambao sisi tumemtuma. Kwa hiyo atakapokuja rais, alikuwa anakuja kuandaa ziara rais. Atakapokuja rais, mimi nitamtetea. Balozi Dr. nenda, mimi nitakutetea. Mimi nimeondoka nimeenda Namibia kwenye bunge la SADC huko nyuma, akanikatakata miguu, utumbo, kila kitu kasambaratisha. Kwa hiyo huyo ndio Magufuli.
Global Exclusive.
Kale yako wapi? Magogoni. Magogoni. Nitakuwa salama.
kwa hiyo msingi wa kuungana ulikuwepo na ilikuwa ni hoja kubwa tu
Ni hoja kubwa. Tatizo letu ni kwamba haya mambo hayasemwi, hayajawahi kusemwa, na kwa nini yanafichwa sijui. Nakumbuka baadaye hata Karume na Nyerere wakaanza kupishana kwa hilo. Lakini wakati wa threat, kwa kuwa Zanzibar ilitaka kuchukuliwa na Mkaburu aweke besi yake, yeye kwake maana yake anaondolewa. Kuna rais anataka kuondolewa. Ikiondolewa maana yake Zanzibar isingekuwa huru tena. Sio? Kwa msingi wa kwanza wa kukimbiza hata wananchi wa kushirikishwa kama mnavyojua kwenye muungano. Mimi ni taarifa nilizonazo. Kwa hiyo kulikuwa na threat kwa upande wa Zanzibar, threat kwa upande wa bara, kote kuwili. Hizo ni threat ya usalama. Sasa hoja ya pili nilikuwa nakueleza hii ya document ambazo sasa ameweka Jussa, ni hoja kwamba kumbe hata tangu wakati wa wazungu, na sababu ya wazungu kutaka Tanganyika na Zanzibar waungane ni sababu ambazo walikuwa wanaona athari ya adui kuingia Zanzibar, na walikuwa wanamhisi wakati ule kwa kadiri ya rekodi hizo, nadhani ni Egypt. Waarabu kutoka Egypt wangeenda kushambulia Zanzibar kwa threat pande zote, kwa Zanzibar na kwa upande wa Tanganyika. Sasa sawa, mlifanya uamuzi mzuri kwa niaba yetu wazee wetu, lakini baada ya pale mbona mkatuacha hivi?
kwamba walipaswa wafanye nini, waitambulishe Tanganyika na kama ilivyo Zanzibar.
Yes. Lakini ya pili, kumbuka mwaka 85 kama sikosei au 86, wakati wa Njelu Kasaka, kamati ya Njelu Kasaka, Philip Marmo na wenzao na Mwalimu Nyerere, wakati wanatoa tamko pale Karimjee nilikuwepo, lakini baadaye Mwalimu akawaondoa Karimjee akaenda kuongea nao Msasani nyumbani kwake. Sasa kule Mwalimu akatoka na hoja ambayo labda hata vijana hamuijui, akasema 85 au 86, akasema sera ya Chama cha Mapinduzi ni sera ya serikali mbili kwenda serikali moja. Leo ni miaka 30 baadaye, hiyo sera kwa nini haikutekelezwa? Na malalamiko ya muungano ni mpaka mtaani. Hata watoto wadogo wanajua hayo malalamiko. Wanaunda kamati zao, wanakaa huko, wanakunywa chai, wanafanya nini hela zetu, lakini hamna wanachosolve. Wananchi wa Tanganyika wanasema, wa Zanzibar wanasema sisi tunataka uhuru wetu. Tulikuwa na kiti Umoja wa Mataifa, kiti chetu kimepotezwa na muungano, kwa tunataka haki zetu, kwa sababu wamechoka na manyanyaso, wanaona hawatendewi haki. Sasa kama watu wamechoka, ni kukaa chini pamoja, ni kujadiliana. Mimi ni mpenzi wa muungano, mimi siko tayari kuvunja, kwa sababu Marekani ukimwona, nenda tafuta kisiwa chochote ambacho Marekani hajaweka mguu wake. Ni nyie vijana msiojali masuala ya usalama na umuhimu wa kuwa na visiwa mlangoni mwa nyumbani kwako, na kisiwa hicho mnaungana ili kujilinda wote wawili.
Kwa hiyo sasa, Dr. Willibrod Slaa, wewe kwa upande wako unaunga mkono swala la muungano.
Mimi sio peke yangu, Jaji Warioba alifanya wakati ule anakusanya maoni, alifanya unachoweza kukiita ni kura za maoni 14 Zanzibar.
2014 sasa.
Nenda kwenye ile vitabu vinapatikana hata kwenye Google.
Ndio.
Wazanzibari 51% walisema wanataka muungano, lakini wa serikali tatu.
Kwa maana serikali ya Tanganyika, ya Zanzibar na Jamhuri inakuwa serikali ya shirikisho.
Exactly. Ni shirikisho. Hata Marekani ni shirikisho. Watu wengi tunaongea United States of America, hawajui kwamba mfumo wake ni karibu huu huu wa kwetu tunaozungumza. Lakini kuna mpaka wa kila kitu uko wazi. Katiba ime identify nini mamlaka ya huyu Marekani, nini mamlaka ya state, nini mamlaka ya federal government, nini mamlaka ya county, yale ambayo sisi tunaita majimbo. Tukizungumza majimbo yale ya Chadema, sisi inaona sisi ni wehu. Lakini Marekani serikali iko mpaka kwenye nani, na ndio maana imeendelea. Serikali iko mpaka chini. Kama serikali ya Marekani yenye state 50, sisi tuko mbili tu. Kama nchi yenye serikali zilizokuwa huru 50 zimeungana zikafederate, zikatengeneza muungano, serikali ya muungano, na kila mtu kwa mamlaka yake wanajua nani anafanya nini. Sisi imetushinda mbili tu. Kama imetushinda, tatizo liko kwenye bongo za watu wa CCM.
Haiwezi kuwa na madhara kuwa na serikali ya shirikisho, kwa maana tuwe na serikali ya Tanganyika, tuwe na serikali ya Zanzibar, alafu tupate serikali ya shirikisho, kwa maana ya kwamba yule rais wa jamhuri wakati huu atatokea upande gani? Pengine anatokea Zanzibar, maana yake na Zanzibar kuna rais, inawezekana kuna kukawa na mvutano pia kwamba rais kwa sababu ni Mzanzibari wa jamhuri ndio maana wa favor wa Zanzibari, au pengine rais akawa Mtanganyika na akawa ndo rais wa jamhuri ikaelezwa.
Vijana wangu, naomba fanyeni utafiti. Tatizo lote ni kwamba hamfanyi utafiti, mnalishwa maneno na sisi mnayapokea ya hizo hofu, mnajazwa hofu, mnaendelea kuzungumza hofu badala ya kujadili na manufaa zaidi. Marekani ina miaka mingapi sasa? Toka 1700 walipoungana, kuna vurugu imetokea kwa sababu katiba iko nzuri, sheria ziko nzuri. Sisi katiba ni hii bandia, ndio maana tunavurugana na tuna.
Kwa hiyo msingi wote ni katiba.
Tatizo ni katiba, tatizo lote ni katiba. Na ndio maana nikakwambia ile kamati ya Thabit Kombo na Pius Msekwa ni kamati ya watu 20 ambao walipewa kazi ya kutengeneza katiba ya CCM. Hiyo katiba ya CCM leo, hiyo hiyo ya CCM ambayo walitengeneza kina Thabit Kombo, leo imerekebishwa sijui mara 50 na ngapi. Hiyo ya CCM. Sisi ya kwetu ni mara 14 tu. Tena ni CCM peke yao wameirekebisha. Kwa sababu walikuwa wanarekebisha, marekebisho ya mwisho nafikiri ni ya 2000 na nadhani ni ya 90 na ngapi sijui. Kama yalikuwepo hapa katikati nafikiri moja hapo labda moja labda au mbili hapa katikati. Lakini yote yamerekebishwa wakati wa CCM. Ndio maana nilimshangaa juzi Kinana akizungumza akimsema Lissu, wakati hayo yote anasema ni ya uchaguzi. Katiba yenyewe wametengeneza wao, na uharibifu wote aliozungumza Lissu wameutengeneza wao.
Kwa hiyo nyinyi hamkubaliani na kitu na pengine kitu chochote ambacho kipo kwenye katiba ya sasa?
Hapana, katiba yetu ina vitu vingi sana vizuri, vingi sana. Ibara ya 8 nzuri sana, wananchi ndio wenye mamlaka. Serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi, inatekelezwa, anasikilizwa, anatekelezwa, anatekelezwa, anasikilizwa mwananchi, na anasikilizwa wapi?
Sijajua utafiti wako kwenye hilo.
Haya, lakini hata kabla ya kukuuliza juu yake, ibara ya 6 wamesema mambo yaliyoko kwenye ibara hizi, maana yake 6 mpaka nadhani mpaka 11 hayatahojiwa mahakamani. Kwa hiyo wanakupa au wanakunyang'anya kwa
Kwa maana na hiyo ya mwananchi kuwa na mamlaka kwa serikali, maana yake na yenyewe haitahojiwa.
yes, pamoja na hiyo ya wananchi kuwa na mamlaka, kwa hiyo wakakunyang'anya. Sasa wananchi hawajui hayo. Kwa ndio maana tunasema ukishapata katiba nzuri unaondoa matatizo. Kuficha ficha katiba ndio kitaleta ambayo baadaye nchi zinaenda kugombana.
Tunaipataje katiba nzuri? Tunaanzia kwa Warioba ama tuanzie sehemu Ambao sisi sasa tutakubaliana kwamba tukipita hapa tutafikia mwafaka mzuri na kupata katiba yetu.
Kuna njia mbalimbali tu, waliharibu watu wa CCM, wao wanasema ni Chadema na CUF waliharibu, lakini walioharibu wote tunajua ni CCM pale Dodoma ile ya 14. Lakini hapa leo tulipo sisi tunaamini kama wana nia njema watu wa Chama cha Mapinduzi, katiba mpya itapatikana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025.
Kwamba ni katiba linaweza kuwa jambo la dharura kiasi hiki, kwa maana ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa ikakamilika matakwa yote ya msingi.
Ni rahisi zaidi kukamilisha hiyo katiba ikapatikana kuliko kuahirisha uchaguzi, tukaja tukasema Samia aendelee mpaka 2007 wakati tunatafuta katiba. Katika stalemate, katika mgogoro kama huu tuliofikia, njia rahisi ni kupeleka uchaguzi, kufanya katiba kwa njia ambayo kwanza tuna mapendekezo ya Warioba, tuna marekebisho ya katiba pendekezwa. Ndani ya katiba pendekezwa kuna mambo mazuri pia. Tuna mambo ambayo labda leo tukitazama ya Warioba na hiyo pendekezo kuna mambo yanahitaji kuwa updated. Ni namna mbili. Namna moja ni kuunda kamati ya kitaifa ipitie haya yote, alafu tuwe na bunge la katiba. Lakini hatuna sababu ya kuingia gharama tena, kwa sababu tuliingia gharama kubwa sana kwenye ile bunge na hatukupata faida kwa miaka yote hiyo. Tuteue, ndio nchi zingine zilivyofanya. Tunateua kamati ya wataalamu kwa utaratibu ambao tutakubaliana na ni transparent, na kimsingi usiongozwe na vyama. Huo utaratibu usiongozwe na vyama.
Atakayeteua ni nani?
Atakayeteua nini?
Hiyo kamati na utaratibu wa
Tukubaliane, tufanye katika mkutano wa kitaifa, tutakubaliana nani atakuwepo, wajumbe atateua hao wajumbe. Kuna namna nyingi wataalamu wanaweza kuchagua kamati ya wazee ya madhehebu ya dini kwa mfano, ikishirikiana labda hata tuwaweke na vyama vya siasa humo ndani wote pamoja. Kuna njia nyingi tu, nchi mbalimbali zilizofanya hivyo, tutachukua mifano yao.
karibia miaka 30 sasa tokea mwaka 92 Rais Mwinyi alipoteua tume ya uchaguzi wakati naanza chini ya mwenyekiti wa kwanza Francis Nyalali, mpaka leo hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikilalamikiwa. Misingi ya lawama ya tume hii ya uchaguzi ni misingi yenye hoja za kweli ama ni masuala ya kisiasa?
Hakuna siasa na Jaji Nyalali tusimuingize kwenye uchafu tuliousababisha. Yeye kwanza alileta pendekezo, inatakiwa katiba mpya, katiba ambayo inamgusa kila Mtanzania. Akapendekeza na baadhi ya maeneo ya sheria ambazo zinahitaji kufutwa, akapendekeza. Akaja jaji nani baadaye Robert Kisanga. Lakini hata baada ya pale kukaja na tume nyingine, lakini baadaye mwishoni kabisa tumekuja ya Warioba. Hizi tume zime identify maeneo yenye migogoro na matatizo kwenye katiba zetu. Ukiacha ya Nyalali, ya Nyalali haikuingia ndani. Yeye ilisema tunahitajika katiba, na hapata kuwa na amani katika nchi kama katiba mpya haitapatikana. Leo ni miaka karibu 40 tangu Nyalali, na hiyo kazi haijafanyika, na ikifanyika CCM inakumbatia kana kwamba nchi ni wao. Sawa, unaona? CCM ingeacha ulafi wa kukumbatia mambo ya taifa, tukafuata taratibu za dunia za kupata. Wala sisi hatuna nia kuiondoa CCM. Ingefuata hiyo taratibu, kura zikaja kwa utaratibu ule ambao sasa tumekubaliana wote. CCM itawale miaka hata 1000, hatuna shida. Tunachokataa ni CCM kuhijack michakato ya wananchi. Hicho ndicho tunachopinga.
Sawa, tumalizie. Utawala uliopita ulikupa nafasi ya ubalozi, ukawa balozi wa Sweden, ambapo nazungumza utawala wa hayati JPM, na sasa hivi haupo tena kwenye ubalozi. Hilo wewe kwa upande wako limekaeje na ulilipokeeje pia? Kwa sababu inawezekana ukalitumia hilo pia kuweza kupima tawala hizi mbili na utendaji kazi wake.
Mimi ni kweli niliteuliwa mwaka 2017 Nikaripoti kituoni 2018 kwa sababu ya taratibu za uteuzi wa mabalozi. Kwa hiyo kama miezi niliteuliwa Oktoba, nikaja kuripoti Machi. Karibu miezi mingapi hiyo? Karibu mitano hivi.
Mitano minne ya
Na nikafanya kazi mpaka 2021. 20 muda wangu ulikuwa unaisha, lakini kaongezewa mwaka mmoja zaidi. Kwa hiyo nikawa nimefanya miaka 4 yote jumla. Ndio kipindi ambacho ni kipindi cha kawaida katika vipindi vya mabalozi. Labda kwa sababu fulani rais akikuacha tu mahali, au kwa sababu rais amesahau kama kuna mabalozi wameshakaa mpaka miaka 6 7, rais amesahau kufanya kazi yake, hiyo imetokea. Lakini katika taratibu za kawaida miaka yetu ni 3, miaka yetu ni 4. Lakini nikurudishe kwenye msingi wa uteuzi wa mabalozi. Kuna mabalozi wanaotokea kwenye mtiririko wa Wizara ya Mambo ya Nje, wale wanaoitwa career diplomats, na wale wanaotoka nje ya mfumo wa Wizara ya Mambo ya Nje, hao wanaitwa political appointees. Kwa mimi nilikuwa kwenye group ya political appointees, sawa. Kwa nini rais kanichagua mimi sijui. Yo yeye mwenyewe ndio aulizwe popo.
labda pengine labda mahusiano, mlikuwa mna mahusiano labda ya karibu sana.
Inawezekana mimi na Magufuli tumefahamiana tangu bungeni, alikuwa ananiita askofu bungeni, ameshakuja jimboni kwangu mara kadhaa, kama alivyo mtu wa CCM amenibaragaza mara kadhaa, tena siku moja kwa kunidanganya kwamba mimi nilikuwa naenda bunge la SADC, akanizuia pale, akaniambia ngoja tuongee na wananchi wako. Akawapigia watu wangu vizuri sana, huyu anaenda kwa wajibu ambao sisi tumemtuma. Kwa hiyo atakapokuja rais, alikuwa anakuja kuandaa ziara rais. Atakapokuja rais, mimi nitamtetea. Balozi Dr. nenda, mimi nitakutetea. Mimi nimeondoka nimeenda Namibia kwenye bunge la SADC huko nyuma, akanikatakata miguu, utumbo, kila kitu kasambaratisha.
Naam.
Kwa hiyo huyo ndio Magufuli. Lakini mimi nimeteuliwa. Kwa kawaida ukiteuliwa kwenye utumishi wa taifa lako is the highest order ambayo taifa lako inaweza kukufanyia. Uteuzi kwa taifa, si kwenye chama. Mimi nimeteuliwa kwa shughuli za taifa, na tena shughuli ambazo ni ubalozi. Maana balozi ni mwakilishi wa rais kwa rais wa ile nchi unakwenda, lakini pia ni rais, ni mwakilishi wa nchi yako kwa ile serikali unayoenda. Sawa. Kwa hiyo that is the highest order. Na ndio maana katika miaka yote na duniani kote cheo cha ubalozi hakifutiki. Utaendelea kuwa balozi. Unaweza kuondolewa kama kuna taratibu zile za kijinai, kama kuna makosa umefanya.
Sababu mbalimbali.
Na ndio maana nikakwambia usome the Foreign Service Regulation 2016 iko yameainishwa. Unapoondolewa lazima uende ukae kwanza mbele ya kamati uhojiwe, bwana, una tabia yako mbaya hivi hapa, umefanya hivi hivi hivi, umefanya hivi.
Ulipoondolewa
Sina hata barua hiyo unasema kuondolewa. Ndio maana watu wananiita balozi mpaka leo, na mimi naamini mimi ni balozi kwa sababu nchi zangu zile bado zinanipigia simu. Kwa hiyo mimi sijui kama nimeondolewa.
wewe umekuwa upinzani, kwa maana vyama vya upinzani ndio jina maarufu, lakini mimi na vita tu vyama vya siasa ambao
Okay. Hapana, jina la upinzani hatuwezi kulikwepa. Ni tafsiri direct ya neno opposition party.
Okay.
Uingereza neno upinzani linaitwa opposition. Sasa neno opposition kwa mentality ya Kiingereza asio anampinga mtu.
Mpinzani anampinga nani?
Inaitwa opposition kwamba ni upande huu na upande huu. Hata katika timu mmoja yuko upande huu kulia, yuko inampinga yuko upande wa kushoto.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana
Maana wote wawili wapinzani. Kwa hiyo hata CCM anaweza kuwa mpinzani wa Chadema.
wote wawili wapinzani katika maana ya wale, lakini kwa Kiswahili ina lose meaning, na tumejadili sana bungeni jambo hilo, lakini hatukufikia mwaka.
Sawa. Sawa. Hili natamani pia tuweze kulizungumza japo kwa sekunde kadhaa. Wakati unapata kuteuliwa kuwa balozi, haikukuathiri kisiasa, kwa maana chama chako ambacho umekitumika kwa muda mrefu Chadema, labda kuto kukuamini, na pia umewahi kutumika kama askofu, pengine kuna kitu ambacho kilipungua kwa waumini ambao walikuwa pia wakikuamini, kwa sababu Chadema hawakubaliani na CCM na wewe uliteuliwa na serikali ambayo inaongozwa na CCM.
Kwa wasiofahamu siasa na au kwa wasiojua uongozi, kwa sababu hata kanisani, sijui kama umepata kitabu changu, kwa wasiojua kanisani, mimi nimeondoka kwa kupinga principle. Ndio kilichonifanya niondoke upadre. Sijui kama ulijua hilo.
Ndo nalifahamu sasa.
Nilichoka upadre kwa kukataa principle. Niliondoka upadre kwa kukataa principle. Nimeondoka Chadema kwa kukataa principle. Kwa ujue Dr. Slaa, hata hapa mimi na wewe tukikosana kwa principle tutaagana hapa.
Mambo yanabadilika.
Tutabadilika hapa hapa.
Sawa.
Kwa sababu mimi ni mtu wa principle. Kwa hiyo mtu wa principle, whether chama hicho kilikuwa nimenielewa vibaya au watu fulani walinielewa, ni juu yao. Ni ruksa. Kila mtu ana capacity yake ya kuelewa jambo. Shauri yao. Lakini mimi nilikataa principle. Na kwa kuwa nilikataa principle, nilipoteuliwa na taifa langu, kwanza siasa haina uhusiano na utumishi wa taifa. Kwa mtu anayeelewa, siasa ni siasa. Ningeteuliwa ubunge, ningekataa. Ningeteuliwa uwaziri, ningekataa. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nimeteuliwa ubalozi ambao ni utumishi wa serikali wa taifa langu.
Ambapo bado unaweza ukaendelea kupokea maelekezo ya serikali ambayo inatokana na chama ambacho unakipinga.
Hapo ndipo mnapokosea.
Okay.
Maelekezo ya serikali katika nchi ambayo inafuata sheria ni ya wananchi, sio ile serikali, sio ya Chama cha Mapinduzi. Na wakati wa Msekwa tulijadili sana hiyo hoja. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya 1 2 3. Hakuna kitu cha namna hiyo. Serikali ni ya wananchi, serikali sio ya Chama cha Mapinduzi. Hata utakapokuja Chadema, serikali si ya Chadema, ni serikali ya wananchi inayoongozwa na Chadema. Kuna tofauti kubwa sana katika hayo maneno mawili. Usipokuwa makini utakoroga. Ndio maana ilani ya Chama cha Mapinduzi haiendi kutekelezwa ilivyo. Ndio maana I am on record kumkemea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anapoenda kukagua miradi. Ile si kazi yake. Ilani ile ikishakubaliwa, mshinda chama, kile chama kinachoshinda, kesho yake haraka kinaenda kutengeneza waraka, inaleta kwenye bunge ile ilani ya chama, inaitwa mpango kazi wa serikali kwa miaka 5. Sio tena wa chama kile ambacho kilitengeneza. Ilikuwa chama kabla ya uchaguzi. Uchaguzi umepita, ile ilani yaliyoko kwenye ilani yanajadiliwa bungeni na wabunge wote, yanapitishwa. Hata kama ratio ya wabunge ni ndogo kama ilivyokuwa ya kwetu, lakini ile ni ilani ya serikali. Ikishapitishwa na serikali sasa imekuwa ya kwetu. Mwenye mamlaka ya kusimamia ni serikali. Ndio maana kuna kamati za bunge za kutembea nchi nzima. Sasa hii hawa wanatembea kwa niaba ya nani? Wamepata mamlaka wapi? Kwenye kifungu gani cha katiba? Kwenye sheria ipi? Ndio maana tunawaambia nchi yetu imevurugwa na watu ambao hawataki kusimamia misingi ya katiba na sheria.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, labda pengine kama una chochote cha kumalizia.
Mimi niseme tu kwamba niwaombe Chama cha Mapinduzi, na labda niseme na rais.
Naam.
Rais akumbuke mambo ya msingi. Aliapa kwa katiba. Aliapa kwa katiba. Na kama aliapa kwa katiba, aiheshimu katiba. Ya pili, duniani kote, ukiacha labda nchi za Kiarabu, Samia atakuwa labda rais pekee mwenye mamlaka ya kimungu
Kwa maana gani?
katika nchi zote ambazo ni za demokrasia. Rais hana absolute power. Kuna mgawanyiko kati ya serikali anayoongoza rais, ina majukumu yake, kuna bunge ambalo lina majukumu yake, na kuna mahakama ambayo ina majukumu yake. Hawa wanafanya kazi pamoja, lakini kila mmoja yuko huru. Dalili ya kwanza ya leo, Samia ni rais wa kifalme au rais Mungu. Ana kitu chake fulani. Pale yuko jaji mkuu, pale yuko spika, pale yuko yeye. Maana yake anawaonyesha hawa, mimi ndiye mkubwa wa wote.
Hao wanapaswa kudhibitiana. Hiyo ndio demokrasia, wanadhibitiana. Mmoja si wa kupiga magoti kwa mwenzake. Na ndio maana tunaposema katiba mpya tunataka kutengua hiyo, serikali iwe na majukumu yake, rais awe na majukumu yake, asiingiliwe na mtu isipokuwa kwa taratibu tulizokubaliana kwenye sheria na katiba. Mahakama iwe independent. Kuna mbunge, kuna mtu mmoja wa CCM alishasema mahakama zetu zinapigiwa simu. Kuna mahakama ilijibu. Kwa nini ilikaa kimya? Kwa wanakiri kwamba kumbe hata mahakama inapigiwa. Itakuwaje mtoa haki wakati jaji anachukua nafasi ya Mungu? Ndio maana jaji peke yake ana ruhusa ya kushinja mtu, yani kutoa adhabu ya kifo.
Penalty law, penalty act.
Penalty, yeah. Jaji peke yake. Lakini wakati anapigiwa simu, wabunge kazi yao ni kuisimamia serikali, sio wapiga debe wa serikali. Haya matatu yakirekebishwa, nchi yetu itakuwa kama bustani ya Eden.
Sawa, mimi nakushukuru sana mtazamaji wa Global TV na kushukuru sana kwa kutenga muda wako kufuatilia mazungumzo yangu mimi Richard Ngaila na mwanasiasa mkongwe, namzungumzia Dr. Willibrod Peter Slaa, ambapo kimsingi tumezungumza mengi. Amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Karatu, lakini pia amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amekuwa balozi pia. Tumezungumza hapa mambo mengi sana. Pasi na shaka kuna majibu mengi umeyapata kwenye maswali ambayo ulikuwa nayo. Nyuma ya kamera Lameck Kayamba, asante kwa kutufuatilia.
Global Exclusive.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukue pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.